J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kwangu mimi ndio mechi mojawapo kati ya mechi bora bora kuwahi kutokea ukiachana mechi ya dabi dhidi ya Simba dhidi ya Young Africans. Yaani ukiondoa mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi bora zaidi kwenye ligi kuu ya NBC hivi sasa ni hii mechi ambayo tumetoka kuweza kuishuhudia muda mchache uliopita katika uwanja wa New Amaan Complex, na Young Africans akifanikiwa kuweza kupata ushindi kwa bao 1-0 dakika ya 67. Peodoh Profesa Pacome akaandikia Young Africans bao ambalo limewaheshimisha mno. Limewaheshimisha kwa sababu gani? Young Africans wamepata fursa ya kusimama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2024 2025. Lakini kingine kimewaheshimisha kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa, intensity kubwa. Ndio maana nasema imewaheshimisha kwa sababu kila timu ilikuwa inahitaji matokeo. Lakini kitu ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90 ni ubora wa timu zote mbili kwa nyakati tofauti tofauti. Hii leo kilichoamua Young Africans kupata alama tatu ni ubora wa timu, lakini uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja ndio umepelekea Young Africans kuweza kupata matokeo chanya. Tazama movement ya bao, namna ambavyo Pacome alikuwa anapambana, alikuwa na dribble kuona namna gani ambavyo atapata chance ya kwenda kuweza kufunga. Shuti ambalo amelipiga limekuwa na umaridadi mkubwa ambalo Metacha Mnata hakuwa na jinsi, akapiga goti tu na kuweza kutulia kwenye milingoti mitatu, nyavu zikiweza kutikiswa. Kwa mbali na ubora wa timu, kitu ambacho kimeamua mchezo hii leo ni quality ya mchezaji mmoja mmoja binafsi. Scoreboard hivi sasa Young Africans wameweza kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia ukitazama sasa vitu gani ambavyo vimejitokeza katika mchezo wa leo, japo Metacha Mnata ameweza kuruhusu bao moja, lakini naye kwenye nyakati tofauti tofauti ndiye amekuwa sababu kubwa ya scoreboard ya Young Africans kuwa bao 1-0 kwa dakika 90, ambapo Singida dhidi ya Young Africans amefanya takriban save tatu, ambao kama si ubora wa Metacha Mnata hivi sasa tungekuwa tunazungumza Young Africans anapata ushindi mnono wa mabao 4-0 kama si ubora wa Metacha Mnata. Shuti la Prince Mpumelelo Dube akafanya save. Shuti la Stephane Aziz Ki akaweza kufanya save. Aziz Ki ni mashuti mawili. Shuti la Pacome akaweza kufanya save. Kwa kama si ubora wa Metacha Mnata kwenye milingoti mitatu ya Singida Black Stars, hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini kitu ambacho kimepelekea mechi kuwa ngumu zaidi, cha kwanza ambapo kama nilizungumza awali ni ubora wa timu zote mbili. Ubora wa timu zote mbili umepia kwenye maeneo gani? Tazama game approach ya kocha Patrick Aussems kwamba tucheze mid block, tuangalie ni kwa namna gani ambavyo tutajaribu kuweza kufika kwa haraka uvunguni mwa wachezaji wa Young Africans. Tusiwape time wa sekunde 5 mpaka 10 ya wao kuweza kujipanga na kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanacheza. Kwa ndio kitu ambacho kimeonekana katika mechi ya leo. Wachezaji wa Singida Black Stars walikuwa wanafika kwa haraka zaidi kwenye miguu ya wachezaji wa Young Africans, na ndio maana rafu zimeonekana kuwa nyingi zaidi. Ilikuwa inawanyima wachezaji wa Young Africans kuwa huru kufanya chochote ambacho wanataka kuweza kukifanya. Kwa ndio kitu ambacho kwangu mimi nimekiona kitu bora zaidi positive kwa upande wa Singida Black Stars. Wachezaji walikuwa haraka mno, ndani ya sekunde 3-5 tayari washafika mguuni mwa mchezaji mwa Young Africans. Kwa namna ambavyo walivyokuwa wanafika zaidi Ilikuwa inawapa ugumu Young Africans kuweza kupata space ya kuweza kutengeneza clear chance ya wao kwenda kupata matokeo chanya. Kwa unakuja kugundua kama si ubora wa Pacome kuweza kushoot na baada ya kuweza kudribble kwa kiasi fulani, huenda tungekuwa tunazungumza sare pia hivi sasa. Lakini pia kulingana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio umepelekea matokeo kuwa kama ambavyo hivi sasa yalivyo. Kwenye eneo la Singida Black Stars walicheza mid block, ilikuwa inawapa ugumu wachezaji wa Young Africans hususan kipindi cha kwanza, Pacome, Azizi pamoja na Chama. Pacome ndo alikuwa amekuwa na uhai mkubwa sana kuweza kuisumbua safu ya ulinzi ya Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki, kwa upande wa Clatous Chota Chama, walikuwa hawakai muda mrefu wakiwa huru, walikuwa wanafika zaidi walinzi. Lakini kitu kingine ambacho nimekitazama kwa upande wa Young Africans ambacho ni bora zaidi, namna wanavyojituma kuweza kutafuta matokeo. Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti, kuna watu ambao walikuwa wanawabeza kwamba kwa nini Young Africans haichezi vizuri katika michezo ya hapa katikati. Ilikuwa inapata ushindi lakini haichezi vizuri. Lakini tukumbuke kwamba hii ni ligi na ligi siku zote ni marathon. Anavyokusanya hivi Young Africans ni timu ambayo tayari ina indicator au ina viashiria vya kwenda kutetea ubingwa wao. Kwa sababu gani Babu Ali? Michezo 8 mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC hakuweza kufungwa mchezo wowote, hakuweza kupata sare yoyote ile. Mbali na hilo, ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC ambayo haijaruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa. Ndio timu pekee kwenye ligi kuu hivi sasa ina idadi ya mabao mengi zaidi ukija kwenye upande wa goal difference, kwa sababu wamefunga mabao 13, hawajaruhusu bao lolote. Kwa goal difference ni 13, tofauti na Singida Black Stars ambapo wamefunga mabao 13, wameruhusu mabao 3, goal difference wana mabao 10. Kwa Young Africans ina viashiria vya kwenda kuutetea ubingwa wao msimu huu kwa mwaka 2024 2025. Wanaosaka ubingwa wa 31 kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini pia Young Africans inaonyesha ni kwa namna gani wanavyocheza kwenye mechi ngumu na kuweza kupata matokeo ya alama 3. Kama watakuwa na mwendelezo huu, basi watakuwa na asilimia nyingi za wao kwenda kuchukua ubingwa wao tena kwa mara ya 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC. Kama watakwenda kuwa na mwendelezo huu ambao wako nao hivi sasa. Kwa Young Africans clean sheet, Diarra amekwenda kuweza kupata clean sheet yake ya 7, lakini pia Pacome amekwenda kuweza kuwa na idadi ya mabao kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Lakini kitu kingine ambacho positive nimeweza kukiona kwa upande wa Young Africans, inawatengenezea mentality nzuri kuelekea katika mchezo wa Mzizima Dabi tarehe 2 ya mwezi wa 11 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tutakwenda kuweza kushuhudia huo mchezo baada ya Young Africans kumaliza katika mchezo wa leo. Wanakuwa na winning mentality kila wakati. Kwa hata wachezaji, winning mentality ikiwa ina kliki inakuonesha ni kwa namna gani ambavyo inakuwa bora zaidi kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kitu kingine ambacho nimekitazama ni kwa namna gani ambavyo Yanga ina react pale endapo imetokea changamoto ya injury kwenye mchezo. Hii leo Young Africans wamekwenda kuwakosa wachezaji wao fullback ya kushoto wote wawili. Alianza Shedrack Boka, akawa injury, akaingia Kibabage, akawa tena injury. Umeona Young Africans wanarotate kuweza kumuingiza Ibrahim Bacca kuweza kucheza upande wa kushoto. Kwa wanakuja kuweza kugundua pia majeraha yameathiri kiasi fulani performance ya Young Africans hii leo katika mchezo wa leo. Fullback ya kulia hii leo amekwenda kuweza kucheza Dennis Nkane, wakati Yao Kouassi ana changamoto ya nje, inaonekana kwamba huenda hakusafiri na timu, hakuonekana kwa namna fulani katika mchezo wa leo. Kwa wanakuja kuweza kugundua pia kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans eneo la ulinzi pia huenda kimepelekea ufanisi kuwa mdogo. Si kwamba kutocheza vizuri, hapana. Ufanisi kwenye nafasi tofauti tofauti kuweza kuwa mdogo. Lakini kwangu mimi well done, nampongeza Dennis Nkane, amejaribu kuweza kuonesha professional player ni kwa namna gani ambavyo unapaswa uweze kucheza kwenye modern football. Kwa nyakati tofauti tofauti tunamshuhudia haya akicheza kama wings, lakini hii leo amecheza kama wing back, kuona ni kwa namna gani ambavyo anajaribu kuweza kumpatia kile kitu ambacho Miguel Gamondi anatamani kuweza kukipata. Well done, dakika 90 amekwenda kumaliza. Kumaliza dakika 90 kunatengeneza tafsiri gani? Kwamba kunatengeneza tafsiri kwamba Nkane ni professional player tayari ashakwisha kuweza kukua kitaaluma kwenye mpira na yeye ni kilaka, na ndio maana ameweza kuperform kwenye kiwango bora zaidi katika mchezo wa leo. Lakini yote kwa yote, Babu Ali, tumeweza kusema kwamba ulichokipanda ndicho utakacho kwenda kuvuna. Young Africans walichokivuna hii leo ndicho ambacho walipanda kwa namna ambavyo waliweza kufanya sajili bora zaidi kwenye kikosi chao. Kuingia kwa Max Nzengeli ndio kumekwenda kuweza kubalance kikosi cha Young Africans, na ndivyo ambavyo wamekwenda kuweza kushambulia kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kumaliza pasipo kuweza kuruhusu kuweza kurejeshewa bao. Kwa all in all, Young Africans ina indicate Babu Ali kwenda kutetea ubingwa wao kwa mara 4 mfululizo msimu huu.
Tumalizie kwa mwalimu Miguel Gamondi. Hii ina tafsiri gani baada ya baadhi ya wachezaji wake kuwa na majeruhi, anaenda katika mchezo dhidi ya Azam FC, japokuwa hatujapata taarifa ya daktari bado, labda pengine kuanzia kesho kwenye vyombo vya habari au msemaji Ally Kamwe usiku akizungumza labda na waandishi wa habari.
Yes, hapo itategemea na ripoti kutoka kwa daktari itakwenda kusema vipi kuhusiana na Shedrack Boka pamoja na Nickson Kibabage. Kwa lakini kabla ya kupata ripoti ya daktari kama atakwenda kuwepo katika mchezo ujao ama la, lakini na imani kwa upande wa Young Africans bado wana kikosi kipana zaidi, bado wana uwezo wa kuona namna gani ambavyo watakavyokwenda kuweza kucheza. Mfano kwenye upangaji wa kikosi kuelekea katika mchezo dhidi ya dabi dhidi ya Azam Football Club, kama kwa upande wa Yao Kouassi atakwenda kuweza kurejea, basi mwalimu anaweza kuanza na back 3 kwamba Jobu akacheza upande wa kulia, Yao Kouassi akija upande wa kushoto, katikati Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini pia yupo Azizi Andambwile anaweza akacheza katikati, Ibrahim Bacca akaja akarudi pembeni. Kwa ubora wa kikosi cha Young Africans na wana kikosi kipana, kwangu mimi sioni kama kutakwenda kuweza kuwa na shida kubwa sana. Huenda labda unakosa ufanisi wa mchezaji binafsi, kama ambavyo tunazungumzia Shedrack Boka anasifika kwa mbio na anasifika kushambulia na anasifika kwenye kuzuia. Kwa utakwenda kukosa wanasema individual brilliant ya mchezaji husika, lakini lengo mama la kazi yake ya ulinzi utaangalia ni yupi mbadala ambaye anakwenda kuweza kufiti kwenye hiyo nafasi. Kwa jukumu analo kocha Miguel Gamondi, naamini yote kwa yote sidhani kama kutakuwa na pengo kubwa zaidi, lakini kikubwa Young Africans wana kikosi kipana, Babu Ali.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza. Young Africans quality imeamua. Young Africans yana kikosi kipana. Pointi ya msingi, gusa button ya subscribe hapo ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JRMT TV. Itakuwa ni vizuri sana. Muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.